Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na huu ujumbe ambao mwanadada Hamisa Mobetto kaweza kuuandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Na kwa tafasiri haraka haraka, kwa kweli tumeshindwa kuelewa kwamba unamhusu nani exactly, au tu ni ameamua kutoa kama inspiration kwa watu au sio kwa watu.
Inspiration, ushauri, watu waishije,
Lakini kitu kimoja ambacho mimi nimekigundua kwa Mastani kwamba mtu anapotoa kitu fulani, ujumbe fulani, maana yake ni kwamba yamemkuta yeye,
rafiki yake
rafiki yake, ndugu yake, na ndio maana yeye akaamua sasa kuyaleta kwa jamii.
kwa jamii. Tujifunze kupitia ule ujumbe kwamba unapopitia hiki na hiki, basi usifanye hiki na hiki, uwe hivi na hivi. Ndo yale yanakuta nani yule Nolpa ameweza kwa shauri kwa kuwapa caption inspiration, inaitwa nini ile ya inspiration fulani hivi, mtu anaongea na shauri shauri everything's okay, si nini nini nini, everything's okay.
Inspiration.
Sasa mashauri pale, lakini akaja kuambulia kutukanwa, unaona, akatukanwa na shabiki kwamba followers wangu bana, mtakuwa huu ujumbe utakuwa kwa ajili yenu,
Yaani mtu unashauri maforoa wako kwamba hata kama unapofanya vitu ukaona kwamba viendi na nini, lakini kila kitu kitakaa tu sawa kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu Bwana yupo na nyie, sijui nini.
mambo yaendi kwa Mwenyezi Mungu.
Lakini mtu mmoja akaja, pumbavu,
Kwambia nini wewe, kazi yako chukua tu vijana.
leta mtoto.
Mambo ni mazito sana.
Tena ni mtoto eti tunataka mtoto Tanzania, wewe dago naye.
Yaani wewe ni nani yake wewe, I say mambo ni mazito. Kwa hiyo hapa naye ameamua kuja naye ana siri amemkuta yeye, sisi hatujui, ila ni unajua caption kama hizi zinatupaga utata sana. Unashindwa kuelewa, je, ni ya kwake, inamhusu yeye au familia yake au mtoto wake, ile fantasy hatujui sisi yani.
Sasa Hamisa Mobetto, unajua pia mambo kama haya Tanasha aga anayafanyaga sana, so labda kutokana na uwepo wa karibu wa Hamisa na Tanasha, ndio maana sasa yeah?
Sana. Na Hamisa na Tanasha wanakuwa wanashare, anakuwa anaona mwenzake anafanya nini.
Yeah, ndio maana anakuwa na hey, mwenzako anafanya nini, hata mimi nifanye hiki bwana.
Okay, sure.
Bwana ukifanya hivi, yani mbona si fresh tu.
Okay.
Nandi Hamisa, tusio tunajabizana na watu, tusio sisi tunaongea ongea, sisi tunaandika tu caption alafu tunatembea.
Kwa tunaandika tu caption alafu tunapotelezea.
Sawa, haina shida.
Okay.
Haya. Unaona? So ameweza kuandika kwamba kama unadhani kwamba wewe unaweza ukajiletea furaha kwa kusababisha taabu na matatizo kwa watu wengine, huwezi.
Kwa wenzako huwezi.
Yaani kama unadhani kwamba wewe unaweza ukajiletea furaha kwa kusababisha matukio ya ajabu, matatizo, tabu, manyanyaso, shida kwa wengine, huwezi kupata furaha.
Kwa wenzako. Okay. Huwezi. Okay, kweli kabisa.
Huwezi.
Neno uzito sana.
Anasema kwamba yani hiyo kitu haiwezi kafanya kazi. Huwezi kabisa kabisa. Anasema kwamba Mungu anaona, Mungu anatazama na anajua nini ambacho kinaendelea.
Yupo makini na anajua kinachoendelea ni kipi.
Ni kipi?
Okay.
Anasema kwamba kama unahitaji kuwa na furaha, basi sababisha au wafanye na wenzako wawe na furaha. Hapo ndipo utapata matunda ya furaha kamili.
Furaha. Okay. Bonge la ujumbe sana.
Kwa ukishasababisha mwenzako akawa na furaha.
Ukahisi kwamba mimi huyu nikimweka selo, huyu nikimpiga nitakuwa na furaha.
Hapana.
Anakwambia Hamisa, haitakufanya wewe na furaha.
It doesn't work.
Ya, haitafanya hata kazi pia, kwa sababu mwenzako umeweka katika chuki, umeweka katika tabu. Kwa yule mtu yule atakuwa na masononeko, atakuwa anaumia, anakulaumu wewe, mambo yako yaweza kaendelea siku zote, unaona.
Huzuni. Kweli, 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 kweli.
Kwa hiyo mfanye mtu yule mtu awe na furaha.
Kweli kabisa.
Yaani ukitaka, yani ndio maana kuna wengine wanasema kwamba hivi, fanya kitu ambacho wewe pia unapenda kufanyiwa. Yaani mfanyie mtu kitu ambacho pia wewe mwenyewe unatamani mimi nifanyiwe hivi. Yaani maana yake, yaani umtiti mtu vizuri kama unavyopenda kutitiwa.
Nakubali.
Sio mti, kama unapenda kutitiwa vibaya, kutiti vibaya, yani kupigwa, kuonewa, basi na wewe ndio unaweza kaonea. Kwamba mbona mimi naonewa, mimi napenda kuonewa, na wewe unakuonea. Lakini nakwambia mfanyie mtu kitu ambacho wewe mwenyewe unaona kwamba na mimi napenda kufanya kitu kama hiki, umeona. Kwa kama ni kumtendea wema, mtendee wema kwa sababu na wewe mwenyewe una feel kile kitu, mimi unapenda sana mtu ananifanyia, ananitendea wema. Sio usifikiri kumtesa mtu ndo kumpa tabu ndo utapata furaha yako. Hiyo haiwezi kufanya kazi. Hayo ni maneno ya Hamisa Mobetto.
Tukienda kwenye maana kamili.
Kwenye maana kamili.
Kwenye maana kamili labda katika maisha halisi sasa tukasema labda unaona kama Sasa hivi Hamisa pamoja na Tanasha wapo katika ushikaji, urafiki, au sio?
Okay. Okay, sawa sawa.
Wapo katika urafiki, manake wale wanatendeana mema, kila mmoja anakuwa na furaha.
Yeah. Ana furaha kweli.
Hamisa anakwepa kumtendea mabaya Tanasha.
Okay.
Oh, alishatembea na mwanaume ambaye nimezaa naye, mpendi. Akadhani kwamba Hamisa atakuwa na furaha, lakini kumbe sio.
Atakuwa na furaha. Sio furaha kabisa.
Mfanye mwenzako awe rafiki yako, awe na furaha, ndipo nao utapata
Unajijengea chuki. Utapata furaha. Kwa feel proud kwa kumfanyia mwenzako, kwa kumuonyesha furaha na yani atalipay the same.
furaha.
Unaona, sio hakuna mtu yote ambaye unamfanyia ubaya alafu yeye akaja kulipia. Ni wachache sana. Yaani watu wanasema kwamba eti ashaganifanyia kitu hiki, watu nimtendee mimi wema. Huwa ni wachache sana. Yaani mtu kama ushamuonea, ushakumfunga seli, ushamfanyaje, huwa lazima kinyongo kile kipo. Kwa mfano labda angekuwa anasema Tanasha, basi ndo Tanasha ndo alianza kumDM, umeona? Alianza kumDM Hamisa, si ndio hivyo? Historia inavyosemekana. Kwanza alihitaji kufanyia hiki na hiki na kile, nguo nini. Sasa angekuwa huyu hapa ana kinyongo, ana chuki, anamchukia Tanasha, asingejibu hata. Umeona? Kwa sema yani, huyu si nini? Mimi siwezi. Au angemshonea nguo mbaya, yani ameshatuma hela ikashona, kwa sababu ilikuwa ni issue ya kutumiana, natuma hela, natuma nguo, unaona? Anatuma hela, nguo zinatumwa. Kwa hiyo kama nikiwa na kinyongo, basi nguo zingetumwa, nguo zina masikio, nguo zina macho. Angefungua tu hivi akasema Hamisa ndo ananifanyia hivi. Kwa nini ulimchukua Diamond? Hiyo ndo malipo hayo, na hela nimeshachukua, na hiyo ndo adhabu yake.
Ukadhani kwamba utakuwa na furaha.
Utakuwa na furaha. Manunguniko ya yule mdada yatakurudia machozi. Da, nimeharibu hela, nilikuwa namwamini kabisa kanifanyia hivi. Kwa machozi ya Tanasha yatakurudia wewe uliyemshonea nguo zina masikio zina meno.
Naga watu wengi wanamalizia Mungu atajibu au Mungu atamlipa.
Mungu atajibu. Ogopa sana mtu akishakwambia kimbia, muombe msamaha, piga magoti mara 4. Itapigwa Mungu mama samani, mimi nilikuwa sijamaanisha hivyo.
Akishasema kwamba Mungu atamlipa.
Kaka nenda tu, kijana wangu nenda, Mungu atalipa. Huwa sio Mungu. Pia kuna Mungu, unajua kuna mtu anasikia kwamba watakuja wamejifunika nini za kanisa ili kuonekana ni watu wa Mungu. Akisema Mungu atalipa, kuna hataja kwenda kwa mganga mtu hapo. Kapigwa yani, kumbe unasema si unaona alimdhulumu yule mama, kumbe umelogwa. Kwenda kwa mganga na huyo kijana ameisha. Unaona? Kwa ni ujumbe fulani ambao ni mzuri kwa vijana na watu wote, kwamba unapomtendea mtu mabaya, kumpa tabu mwenzako aendelee kupata changamoto, mtu amenanili unataka tu afeli vitu vyake, sio kwamba usikini ambaye itakufanya kuwa na furaha, hapana.
Yeah. Nope, nope, hapana kabisa.
Haikufanyi kuwa na furaha wewe, yeye inakufanya nawe uendelee kuwa kwenye shida zile zile, na wewe kwenye tabu.
Tabu na manyanyaso, mateso na ya kila aina.
Okay?
Unaona?
Haiwezi kafanya kazi.
Haiwezi kabisa. Kwa hiyo bwana, ni moja kati ya ujumbe ambao tumeona tushare na wewe bwana. Unajua kama mwanafamilia lazima uweze kujua kwamba ni kipi ambacho kinakuwa kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hawa mastaa wetu. Bwana, waona maoni gani? Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.